Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kubwa ambalo kwamba imenisimamisha huu inshallah ni kuwakaribisheni nyote katika hadhara hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii sio hadhara ya mtu, hii ni hadhara ya Mwenyezi Mungu. Nyingine inshallah nikimkaribisha mgeni wetu rasmi, alhamdulillah, kwa mara nyingine tumebahatika tena kumpata mgeni wetu, rais wetu mpendwa Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, pale tafadhali mashukuru, karibu sana. Halikadhalika mzee wetu, mlezi wetu, mufti wetu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar bin Qabil, pale tafadhali mashukuru. Vile vile inshallah mashekhe, maimamu wa misikiti mbalimbali inshallah karibuni. Halikadhalika leo niseme alhamdulillah tumebahatika kumpata imamu wetu mkuu wa msikiti huu Masjid Nur Alhabibi Sheikh Uthman bin Maalim, tunaye inshallah, tafadhali inshallah. Ama kwa kweli kama vile ambavyo tumekusanyika katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukusanye katika viwanja vya peponi, tunakula tunakunywa mvinyo mbalimbali pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada hayo inshallah machache, tumuombe Allah shughuli yetu aitilie nuru na baraka inshallah. Inshallah, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ni mwenyekiti Quran ambayo imeandaa mashindano haya ya 8 ya kitaifa hapa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kutukaribisha na kumkaribisha rasmi mgeni rasmi, basi tunachukua fursa hii kuanza mashindano yetu kwa ufunguzi wa Qur'ani Karim. Mashindano ni ya Qur'ani, lakini tunafungua kwa Qur'ani ya ufunguzi, na hii haiko katika mashindano. Nimuite Sheikh Miraji Nyange kwa ajili ya kutufungulia Qur'ani ya ufunguzi inshallah. Waliyatafadhal mashkura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Nyumba yako sasa inaenda kuunganishwa na internet yenye kasi ya 5G kutoka Vodacom. Kuelimika kidijitali na kufanya tafiti zako za kielimu kwa uhakika, kufanya kazi zako nyumbani na kuunganika na wateja wako kibiashara bila kukwama, kuburudika na muziki, movie na video mbalimbali mtandaoni kwa raha zako bila kikomo.
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. حتى سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض.
Qur'ani imefunguliwa vizuri kabisa na Sheikh Raji bingwa washawahi kushinda ambayo. Naam, Sheikh Raji Nyange ni katika mabingwa ambao wamewahi kushinda katika mashindano haya. Kwa hiyo ni mzoefu, mashaallah, jazahullahu khaira khaira aljazaa. Baada ya ufunguzi huu wa Qur'ani kwa ruhusa yako mgeni rasmi, sasa hivi nimuite katibu wa Majlisul Qur'ani Sheikh Muhammad, yeye atakuja kusoma risala fupi ya Majlisul Qur'an. Sheikh Muhammad Kombo Hamisi, falyatafadhal mashkura ili utusomee risala. Karibu.
Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Risala fupi ya Majlisul Quran katika mashindano makuu ya 8 ya Quran Tajwid Zanzibar. Leo hii tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023, sawa na mwezi 8 Ramadhan mwaka 1444 Alhijra, hapa Masjid Nur Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa Mchina Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein bin Ali bin Mwinyi, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Samahatu Sheikh Saleh Omar Kaabi, wanazuoni mbalimbali mliohudhuria hapa, mashekh, wageni wetu kutoka nchi za nje, wageni waalikwa na nyote mliohudhuria hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya na uzima hadi tukaweza kufika kwenye hafla yetu hii hapa Masjid Nur Muhammad. Aidha ni kushukuru wewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein bin Ali bin Mwinyi kwa kukubali mwaliko wetu huu kuwa pamoja nasi leo hii katika mashindano haya ya Quran kwa njia ya tajwid, pamoja na majukumu mengi na makubwa ulionayo, bado uliona kuwa umuhimu mkubwa wa kujumuika nasi kwa mara ya pili mfululizo katika hafla yetu hii. Inaonyesha wazi kuwa ni jinsi gani Mheshimiwa Rais unavyoithamini Quran tukufu na kuweka msingi imara ya kuilea jamii unayoiongoza katika maadili mema. Kadhalika niwashukuru sana wageni wetu mbalimbali kutoka Misri, Kenya, Tanzania bara kwa ujio wenu wa makusudi kwa ajili ya jambo hili chini ya ushirikiano mkubwa wa taasisi ya Khidmatul Quran, sambamba na kuwashukuru waalikwa wote mliohudhuria katika mashindano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kihistoria taasisi hii ya Majlisul Quran imetokana na darsa zilizoanzishwa mwaka 1994 chini ya walimu wake ambao ni Sheikh Shaaban bin Harun ambaye aliongoza darsa iliyokuwepo hapo kwa Haji Tumbo, na Sheikh Sultan bin Muhammad bin Mwirondo ambaye aliongoza darsa ya Daraja Bovu.
Walimu hawa walikuwa na lengo la kuhakikisha kuwa fani hii ya tajwid inapata mafanikio makubwa na inaota mizizi imara hapa Zanzibar. Aidha, sababu ya kuanzishwa taasisi hii ya Majlisul Quran ni kuhuisha malezi bora kwa jamii kwa kuimarisha uwezo wa kuisoma Quran, kuihifadhi vifuani na kuifundisha kama ilivyopokewa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufasaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tupo katika mashindano haya ya Quran Tajwid ya mwaka 2023 ambayo ni mashindano ya 8, tukiunga mkono kauli yako Mheshimiwa Rais ya kuwalea vijana katika maadili mema kwa kuhuisha na kuendeleza vipaji katika usomaji mzuri wa Quran hapa Zanzibar kwa njia maalum za sauti na ahkami zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Majlisul Quran katika kufikia lengo kuu la kuanzishwa kwake imefanikiwa kutekeleza yafuatayo: kuanzisha mashindano haya ya Quran Tajwid ambayo hii ni awamu ya 8 tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 2015. Pili, kutoa mshiriki anayewakilisha Zanzibar katika mashindano makubwa ya Quran Tajwid ya kimataifa ambayo hufanyika kila mwaka huko Dar es Salaam na kuratibiwa na taasisi ya Khidmatul Quran ambayo kwa mwaka huu yatafanyika tarehe mosi mwezi wa 4 2024 2023 Masjid Idrisa Kariakoo. Kuanzisha siku maalum ambayo imepewa jina la Lailatul Quran ambayo huadhimishwa usiku wa kuamkia mwezi 27 wa Ramadhan ya kila mwaka. Kushirikiana na taasisi ya Khidmatul Quran ya Dar es Salaam ili kualika wataalam waliobobea katika fani hii ya tajwid kutoka nchi mbalimbali zikiwemo Misri, Kenya, Bangladesh, Indonesia na nyinginezo, ili kuleta hamasa na mwamko kwa jamii katika kuipenda Qur'an. Tano, ujio wako Mheshimiwa Rais kama mgeni rasmi kwa miaka miwili mfululizo pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali unayoiongoza ni mafanikio makubwa katika kuleta hamasa ya kuipenda Qur'an hapa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, Majlisul Quran pamoja na mafanikio hayo makubwa inapitia changamoto ifuatayo ambayo ni kukosa fursa ya kupeleka mshiriki wa Zanzibar moja kwa moja katika mashindano makubwa mbalimbali nje ya nchi kama Iran, Misri, Bangladesh, South Africa na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena tunapenda kuchukua fursa hii ya adhim kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika mashindano yetu haya. Kwa kweli umetujali na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie nguvu, weledi, wepesi na mafanikio katika kuiongoza nchi yetu ya Zanzibar, sambamba na kuishukuru ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kuwa pamoja nasi bega kwa bega hadi shughuli hii kukamilika leo hii. Tunawashukuru sana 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 na tunasema ahsanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru wadhamini wetu wote wakiongozwa na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ Ikhlas kwa namna wanavyotuunga mkono mpaka kufanikisha hafla hii. Hii inaonyesha wazi kuwa wanawajali wateja wake na wanakwenda sambamba na kasi ya uchumi wa bluu. Aidha, tunawashukuru Bopar Enterprises ambao nao wamekuwa chachu ya mafanikio makubwa ya hafla hii pamoja na uongozi mzima wa Masjid Nur Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kutukubali kuutumia msikiti huu kwa hafla yetu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda pia kuwashukuru wale wote waliotuunga mkono katika kufanikisha hafla hii wakiwemo CRDB Bank, Madinatul Bahr, Unity Air, Zanzibar TV na Waislamu wote kwa ujumla kwa namna kila mmoja alivyochangia kwa nafasi yake na kutunga mkono kwa hali na mali katika kufanikisha mashindano haya ya 8 ya mwaka huu wa 2023. Tunatambua michango yenu na tunaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azidishe baraka na mafanikio katika kazi zenu. Mwisho kabisa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na baraka za Qur'an tukufu awahifadhi viongozi wetu, ukiwemo wewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na viongozi wote wa serikali yetu, viongozi wa dini, wa vyama vya siasa na katika asasi za kiraia. Vile vile tunamuomba Allah atupe amani, umoja, mshikamano, mapenzi na maelewano katika nchi yetu, na atupe kila la kheri na neema ya uongofu kwa vizazi vyetu na watoto wetu. Amin. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Kombo, baada ya risala yako hii fupi na adhimu, moja kwa moja basi tunachukua fursa ya kuanza mashindano yetu, lakini wakati tunaanza mashindano tutapata utaratibu mfupi kuhusiana na mashindano jinsi yatakavyokuwa. Utaratibu huu utatolewa na jaji kiongozi Sheikh Abubakar Fakihi Abubakar Makame, falyatafadhal mashkura.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alqa'il khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Amma ba'd, fuatao ni utaratibu wa mashindano yetu ya leo ambayo yataendeshwa hapa katika msikiti wa Nuru Muhammad. Utaratibu wa mashindano yetu utakuwa kama ufuatavyo. Kila msomaji atapokaa katika mahala pake, yani kiti chake kwa ajili ya kusoma, atahesabiwa anazo alama 100 kamili. Alama hizo zitakuwa zinapungua kwa kadri pale ambapo anasoma Qur'an na akawa anafanya makosa katika usomaji wake. Msomaji ataangaliwa katika vipengele vikuu vinne. Kipengele cha kwanza ni ahkamu tajwid, yani hukumu za tajwid. Kipengele cha pili ni maqamat, yani nadhamat, masala ya sauti. Lakini kipengele cha tatu ni al-ada, namna vile ambapo anasoma Qur'an kwa umahiri na kwa kuchunga maana na vitu kama hivyo. Kipengele cha nne na cha mwisho ni husnu tilawa, yani ule usomaji kwa ujumla. Katika kipengele cha mwanzo cha ahkami tajwid ataangaliwa katika hukumu zote zinazohusiana na tajwid, zikiwemo makharij al-huruf, yani matokeo ya herufi. Zitaangaliwa mule ambamo anazitoa herufi zake anaposoma Qur'an ni sehemu sahihi au la. Lakini vile vile sifa za herufi, qari yani msomaji anazipa herufi sifa zake sahihi au la.
Kipengele cha pili ni maqamat, na hapa yanaangaliwa namna ya mtiririko wa sauti anaposoma, wakati anaposoma, na hali ya kuhama kutoka makamu moja kuelekea katika makamu ya pili au nyingine. Lakini vile vile ataangaliwa namna anavyofanyia kazi qarar wal jawab na kadhalika. Kipengele cha tatu ni cha al-ada, ambapo ataangaliwa namna anavyosimama na anapoondoka, yani amesimama mahala panapostahili kusimama na ameondoka pahala ambapo panafaa kuondoka, vitu kama na majaji hapa. Lakini kipengele na vyote hivi vinaingia katika tilawa. Na kipengele cha nne ni ambapo ataangaliwa katika ufanisi wake wa usomaji wa Qur'ani tukufu kwa ujumla, ambapo ataangaliwa makosa makubwa na ya wazi ambayo anayatenda qari na makosa madogo madogo, na hapo atakatwa kama ifuatavyo. Katika kipengele cha ahkami tajwid na maqamat pamoja na al-ada, atakatwa kwa kila lifanya. Na katika kipengele cha tilawa atakatwa alama 2 kwa kila kosa atakalolifanya. Huu ndio utaratibu kwa ujumla, bila kusahau kwamba msomaji kuja hapa anatakiwa asizidishe muda wa dakika 7 katika usomaji wake, yaani dakika 7 tu ndizo ambazo atatumia msomaji. Lakini chengine ni kuhakikisha msomaji asipungue katika usomaji wake kutumia maqam tatu, yani maqamati tatu katika ule mtiririko wa usomaji wake, asipungue hapo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni jaji kiongozi Sheikh Dr. Abubakar Makame Faqih, baada ya kutoa kwa ufupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo ni jopo la majaji ambalo wamebobea katika Qur'ani Tajwid. Nikianza na wa kwanza ni Sheikh Muhammad Adruki kutoka Misri. Sheikh Muhammad, tafadhali mashkura. Tunaye Sheikh Sharif Saleh Al-Ahdari kutoka Mombasa, Kenya. Pia tunaye Sheikh Ali Muhammad Saleh naye yuko pale kutoka Tanzania bara, na tunaye qari mkubwa wa kimataifa, dunia nzima wanamjua, naye si mwingine Sheikh Raja bin Ayubu. Mwisho pale, tafadhali mashkura. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa ya kuanza mashindano. Tayari vijana wetu naona wanapuma puma kidogo, lakini inshallah wote washindi hapa. Nimwite wa kwanza kabisa baada ya utaratibu wote ushatolewa, nimwite msomaji wa kwanza kwa siku ya leo ni Sheikh Muhammad Juma Sado, falyatafadhal mashkura. Naam, Sheikh Muhammad yeye anatokea Pemba. Tulikuwa na changamoto, tulikuwa na mchujo kutoka wilaya zote za Zanzibar Pemba. Kwa bahati nzuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
شهر